Chino kwa Moro, mimi kwetu Mtwara, lakini tumeishi wote Tabata Mawenzi.
We.
Pale tumeishi wote Tabata Mawenzi. Tumeishi wote, na hata sasa hivi mpigie simu mwambie Kibega, atakwambia huyo ni kaka yangu na ananiheshimu kwa heshima zote kabisa, na tulikuwa tunashare sanaa, tunaenda kufanya mazoezi juu shule ya Makamba kule, kama unaelekea zako Kiskulu shule ya Makamba, tulikuwa tunafanya mazoezi kipindi kwa akina MB hawa sijui akina Dogi akina Chele Amani akina nani. Kwa hiyo Chino alikuwa anafanya mazoezi ya kudance, mimi nafanya mazoezi yangu ya kurap.
Mlikuwa mnaenda kujifunza kule juu.
Tunapata nafasi kwa sababu mimi ni rapper na rap kule kelele nini hamna watu wengi, na Chino pamoja na washikaji zake wadogo zake alikuwa akikaa pale anafanya mazoezi, wanajiachia, end of the day wanatoka wanaenda kufanya mambo mengine, tukawa tunagawana majukumu. Mimi naenda zangu kuimba, yeye anaenda kupiga show kama kawaida. Kwa hiyo tulikuwa tuko tu tunashare kisanaa yani. Wakati huo niko Tabata Mawenzi, kwa hiyo mimi nina ngoma na Chidi Benz ya moto, niko na mwanangu Twitter Man, naye ana ngoma na QJ ya moto, alafu kicheki umri wetu ni bado mayanki. Kwa hiyo Chino akawa anaamini kabisa brother akifanya chupa hii ngoma ya Alfa na Chidi nitakuwepo na mimi nitatangaza talent yangu, kwa sababu profession yake yule ni dancer.
Yani Chino alitamani kuwepo kwenye ngoma yako wewe na Chidi Benz, yani Chino kama dancer.
Kama dancer yani, kwa sababu ndo yani ilikuwa kwanza akisimama pale Chino akicheza lazima kwanza mimi nitoe kauli yangu nimfurahie Chino afu ana enjoy. Naambia mdogo wangu wewe ni hatari sana. Yeye ukimletea complain huwa anajitenga na unamuona yule anafanya mambo yake taratibu. Toka hapo ninavyomfahamu Chino, sio mtu anongwa, sio mtu yani maisha yake yako hivyo yani. Yako hivyo yani Chino. Sio mtu wa namna gani, yani ukimzingua yeye anakuchana imeisha. Anakuchana imeisha. Chino ameona kuna kitu hapa kati na kitu kinaonekana wazi, kwa sababu ukiangalia mazingira ya show imefikia time mpaka watu wanaambiana watoane kwenye cover, sijui kwenye nini.
Rafiki yako ndiye adui yako, ninacheka naye ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.
Bwana ni aje bro?
Fresh brother, mambo vipi?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Bwana ni aje?
Kama kawa vipi?
Swali.
Fresh.
Naona unyamwezi kabisa.
Nimetulia, nimepoa.
Sawa. Oye mkuu, mambo vipi?
Kama kawaida brother, inakuwaje?
Bwana naona mmechili wazee.
Tumetulia kijiweni hapa.
Oye, uko vipi?
Kama kabla.
Sawa. Bwana jambo kubwa ni Chino alikuwa na tukio pale Kidimbwi juzi kati hapa, na alialika mastaa mbalimbali, mabraza, ma ladies wenyewe walialikwa pale. Sasa Chino bwana anasema kwamba alipigiwa simu na Marioo kwamba bwana, naomba picha yangu kwenye hilo bango ama cover, naomba uiondoe bwana, au sio? Lakini pia Jaiva naye alipiga simu kwa Chino kwamba bwana, naomba mambo asiwe mengi bwana, picha yangu iondolewe kwenye cover hapo. Sasa nikaona nikucheki Raheem Kibega kwa sababu wewe ulikuwa karibu na Chino Wani. Umeonaje haya mambo? Lakini pia tumzungumzie Chino Wani kidogo, halafu twende na mambo mengine ambayo yanaendelea. Karibu.
Mimi namuita Isaya. Chino ni ndugu yangu.
Ndugu yako Chino.
Ni ndugu yangu kabisa, kwa sababu hata alivyokuja kutoboa mimi sikuwa na muda wa kumtafuta, kwa sababu naelewa maisha ya kibongo. Mnaweza mkawa kwenye shida wote, mwisho wa siku mtu akishapata kipato yeye anaweza akawa anakuchukulia tofauti. Mimi sikuweza kumtafuta, lakini alionyesha nidhamu kunitafuta mimi mwenyewe mtandaoni. Ananiambia brother, bwana namba yangu hiyo hapo, hebu tutafutane.
Wewe, alikutafuta Chino?
Alinitafuta mwenyewe na Insta. Na namba yake mimi ninayo na yani tuseme mpaka naongea naye fresh, ni ndugu yangu, yani ndugu yangu. Nimetoka naye mbali kwa namna moja ama nyingine. Na kitu kikubwa ambacho naweza nikamzungumzia Isaya Chino, Chino ni mtu mwenye busara sana, ana hekima sana. Yani tuzungumzie tu ule ukweli, sio mtu wa majigambo. Hata kama mimi sasa hivi naweza nikampigia simu asipokee, huwa siwezi kumind kwa sababu najua jinsi alivyo, labda ana matatizo ya hapa na pale. Nimzungumzie Chino kwa mema. Chino ni mtu mwenye hekima, busara na ni mvumilivu pia, na ndio maana unaona amefikia hapa sasa hivi. Ametoka mbali. Kabla ya pale unapomuona Chino hakuwa wa mapiano. Chino kama Chino alikuwa wa mtu, yani ni mchezaji, ni dancer, professional yake ni dancer.
Ni dancer.
Ni dancer kabisa. Chino anakuja kwangu, brother vipi? Na shida kiasi fulani hapa, mimi nataka nitoke niende mazoezini fresh. Mdogo wangu hiki mpaka nataka nifanye video mimi, ananifuata kabisa, brother bwana, ukitaka kufanya chupa tuonane na nini na nini. Walikuwa dabo wale na mwenzie, unaona. Kwa hiyo Chino ni mtu ambaye yani tuseme kwamba mimi kama mimi namkubali kuanzia ubinadamu wake mpaka anachokifanya. Na hapa mwisho wa siku juzi juzi tu nilikuwa nimemtafuta kwa ajili ya kufanya jambo na jambo langu. Nikataka mdogo wangu akae kwenye hata chorus afanye kitu kwa sababu alionyesha nidhamu. Bwana brother, vipi upo? Hebu fanya kitu tujue tunafanyaje. Kwa hiyo kuna maisha fulani yanaendelea baina ya mimi na Chino.
Labda ulijisikiaje ama ulionaje Chino kufanya kazi na Marioo wakati Chino ukiwa naye maeneo ya Tabata huko?
Chino ameanza na kazi na muda mrefu na watu wengi kwa sababu Chino ashatoka hadi na Rich Mavoko kwenye baadhi ya show kabla hajawa Chino, unajua. Amfanya kazi na wasanii wakubwa. Mimi Chino nimekuja, tumejuana hapa pa Dar es Salaam, yeye mkoa wa Morogoro, mimi Mtwara. Lakini mwisho wa siku tulikutana tena Mtwara, mimi niko kwenye show zangu na yeye yuko kwenye show zake. Na bado tukawa tuko pamoja kama mtu na ndugu yake.
Ni wa Moro yule?
Chino kwa Moro, mimi kwetu Mtwara, lakini tumeishi wote Tabata Mawenzi. Yeye pale tumeishi wote Tabata Mawenzi.
We.
Kuna kaumri kidogo nimemsogelea zaidi miaka kama miaka miwili mitatu.
Mliishi wote Mawenzi?
Tumeishi wote, na hata sasa hivi mpigie simu mwambie Kibega, atakwambia huyo ni kaka yangu na ananiheshimu kwa heshima zote. Mimi nilikuwa naishi kwenye nyumba nyingine, lakini mazingira yetu tulikuwa tuko opposite, tuko mbalimbali. Ni majirani kabisa na tulikuwa tunashare sanaa. Tunaenda kufanya mazoezi juu shule ya Makamba kule, kama unaelekea zako Kiskulu shule ya Makamba, tulikuwa tunafanya mazoezi kipindi kwa akina MB hawa sijui akina Dogi akina Chele Amani akina nani kule. Kipindi mimi niko Yanki natoka Mtwara kwa ajili ya sanaa na kuja hapa.
Hamkuwa kwenye crew moja?
Hatukuwa kwenye crew moja. Mimi nilikuwa kama kaka, ila wakati huo kwa mimi na Chino, Chino tayari alishanichukulia mimi ni mtu ambaye nimemtangulia, kwa sababu time hiyo nilikuwa tayari mimi nina ngoma na Chidi Benz. Alafu akicheki Chino time ngoma mimi na Chidi Benz kwa wakati ule, Chino bado hajafika ile level. Ikawa naona kabisa brother anasogea, na ndio maana alikuwa ananisisitiza brother, bwana da, hata kwenye video nifanyaje niwepo. Kwa alikuwa ananiona mimi kama nimeshasogea kufanya ngoma na Chidi. Wakati huo niko Tabata Mawenzi, kwa hiyo mimi nina ngoma na Chidi Benz ya moto, niko na mwanangu Twitter Man, naye ana ngoma na QJ ya moto. Alafu kicheki umri wetu ni bado mayanki. Kwa hiyo Chino akawa anaamini kabisa brother akifanya chupa hii ngoma ya Alfa na Chidi nitakuwepo na mimi nitatangaza talent yangu, kwa sababu profession yake yule ni dancer.
Yani Chino alitamani kuwepo kwenye ngoma yako wewe na Chidi Benz, yani Chino kama dancer.
Kama dancer yani, kwa sababu ndo yani ilikuwa kwanza akisimama pale Chino akicheza lazima kwanza mimi nitoe kauli yangu nimfurahie Chino afu ana enjoy. Naambia mdogo wangu wewe ni hatari sana. Na kitu kilichokamfanya kwamba Chino akatokea kunipenda kwanza ni kumkubali. Nilikuwa namkubali mpaka mwenyewe alikuwa anaona bro, mimi namwambia mbona hawa wote wanaodansi sijui kwenye nini na nini na nini, mbona wa kawaida mdogo wangu wewe, mbona wa moto, lakini tulia utatoboa. Sijui unanielewa? Utatoboa wewe, tulia mdogo wangu, kila kitu kitakuwa sawa. Na end of the day kweli amestahimili mpaka amefikia pale, na sasa hivi ndipo anaamini kweli brother alikuwa anani bless, na ndio maana aliweza hata kunitafuta mtandaoni. Amenitafuta mwenyewe Insta, mpaka namba amenitumia mwenyewe Insta, sijamuomba namba, sijamuomba chochote. Simu iko hapo, chukua, ingia Insta utakuta kila kitu. Lakini ni hekima na nidhamu na busara kujua huyu brother nimetoka naye wapi, kwa sababu tulikuwa tunaishi maisha ya kisanaa kusapotiana.
Umeonaje hii kauli ambayo Chino amezungumza kuhusu Marioo?
Chino kama amezungumza kuhusu Marioo, kuna kitu hapa.
Kuna kitu kimejificha hapo.
Hapa kuna kitu, kwa sababu tunaweza tukasema kwa Kiswahili cha haraka kwamba Chino ni zao la Omari. Sawa? Lakini Chino mimi namfahamu na kipaji chake kabla ya Omari. Sawa? Ila kwamba unapotaka kwenda kwa jirani lazima utokee kwako. Chino ametokea kwake akaenda kwa jirani ambaye ni Omari, Marioo. Akamsupport. Lakini wakati huo Marioo anamsupport, kuna kitu alikipenda kutoka kwa Chino, na naamini Marioo hakutegemea kama Chino leo hii atakuwa mwanamuziki ambaye ana daraja lingine na anajitegemea. Naamini Marioo alitegemea kwamba Chino atakuwa dansa wake tu. Sawa? Kwa hiyo hiki kitu cha kuonekana Chino ametoka nafasi moja kwenda nafasi nyingine, mimi naamini imeleta kitu fulani kwenye moyo wa Omari, hata kwenye management ya Omari pia.
Image.
Kama imeleta kitu, kwa sababu ukiangalia mwendo wa Omari, ukiangalia na mwendo wa Chino, unaona kabisa hapa kwamba huyu Chino ana mwendo wake na Omari ana mwendo wake. Kwa hiyo inaonekana mwendo wa Chino kama kuna baadhi ya watu unawaletea shida huu mwendo wa Chino. Hapa kuna kitu.
Ndio maana Chino anazidi kufunguka tu.
Yani kwamba hata kama kuna kitu kimefanyika, lakini kinaonekana wazi kwamba hapa kuna kitu. Kwa sababu nakumbuka siku moja Omari kahojiwa, namsikia kwa masikio yangu, akasema kauli moja, alisema mimi alivyoamua Chino kufanya jambo lake, mimi nimeamua kukunjua kwa sababu sasa hivi ameshakuwa msanii kama mimi. Kwa hiyo tayari ukishamwona mtu anasema ameshakuwa huyu mtu kama mimi, kwenye maslahi kuna kitu hapo. Haiwezekani mimi nifurahie maslahi yako wewe. Easy tu.
Hapana. Kwa hiyo hapa kuna kitu. Nikikumbuka alichokizungumza Omari kwenye media na jinsi walivyoleteana complain hapa katikati baina ya Omari na Chino na yanayokuja kutokea sasa hivi, hapa kuna kitu. Hapa kuna kitu kikubwa sana, na wasipoangalia hichi kitu mwisho wa siku wanaweza wakaumbuka. Yes.
Kwa hiyo huenda mambo yakawa ni makubwa zaidi ya hapa.
Ni makubwa zaidi ya hapa.
Maana Chino ndo kwanza ameanza kulipua bomu.
Chino ni mtu mwenye busara, mwenye hekima na nidhamu. Na siku zote watu wenye hekima na nidhamu huaga mara nyingi huwa wanapoona jambo limeenda tofauti hawafuniki. Chino sio mtu wa kufunika jambo.
Yeye ni kufunua tu.
Kufunulia ukweli, kwa sababu sio mnafiki. Ndo maisha ya Chino nayo yafahamu mimi. Yeye ukimletea complain huwa anajitenga na unamuona yule anafanya mambo yake taratibu. Toka hapo ninavyomfahamu Chino, sio mtu anongwa, sio mtu yani maisha yake yako hivyo yani. Yako hivyo yani Chino. Sio mtu wa namna gani, yani ukimzingua yeye anakuchana imeisha. Anakuchana imeisha. Chino ameona kuna kitu hapa kati na kitu kinaonekana wazi, kwa sababu ukiangalia mazingira ya show imefikia time mpaka watu wanaambiana watoane kwenye cover, sijui kwenye nini. Wewe uone kama ni hali ya utofauti zaidi hiyo? Hata mimi imenishtua.
Na Chino amezungumza kwamba nimesha mwanifollow mshikaji. Ameulizwa Chino one, sawa. Chino ameulizwa kwamba kwa nini umemwanifollow boss wako?
Akajibuje? Akaambia kwani nilivyo kamfollow ni mliniuliza? Si ndio alichojibu? Si ndio maana yake? Ni kweli. Kwa nini alipokamfollow mlimuuliza? Hamkumuuliza. Ina maana kuna tatizo. Sawa, kuna tatizo. Kwa sababu tunapomzungumzia Chino tunamzungumzia Omari. Tukimzungumzia Omari tunamzungumzia Jaiva. Tukimzungumzia Jaiva tunamzungumzia Aba. Hebu jaribu kuangalia hiyo formula ilivyo. Hiyo system yenyewe unaiona. Alafu je, tuangalie katika huko walikoleteana complain ni nani na nani na nani na nani kaleteana complain. Alafu ndio tutakuja kwenye majibu sahihi kwamba kuna kitu hapa, kuna kitu na Chino amemind kweli.
Mambo ya kuunfollow.
Yani amemind kweli, kwa sababu wewe mtu huwezi kumwambia labda umemwalika kwenye shughuli, mmekubaliana fresh. Mwisho wa siku 10% tayari zimebaki za tukio kufanyika, unakuja wewe unabadilika. Lengo lako lipi?
Rafiki yako ndiye adui yako. Ninacheka naye, ninakula naye, kumbe mwenzangu anaona gere lelelele. Yeah, Mr. Nice, Mr. Nice the legend, Mr. Nice mtu mkubwa. Unaangalia PTV Tanzania, nawapenda sana. Mwah.